Haya.
Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tunayo heshima ya kukuomba. Tunaomba kesho asubuhi saa 2 utufungulie data yako tuongee na wewe ana kwa ana, kwa sababu wiki yote hii tulikuwa tunakutafuta baba. Ni kwa ajili ya tatizo lililoko hapa kwenye eneo la shamba la mkonge lililoko katika kata ya Mnazi, wilaya ya Lushoto, kijiji cha Langoni B, mkoa wa Tanga. Yaani tunaishi bila raha kwa sababu tatizo hili tumeliongea sana kwa muda mrefu, lakini mpaka sasa mkuu wa wilaya na mkurugenzi bado hawajaliona hilo. Tulifika Dodoma Ikulu tukakabidhiwa kwa usalama wa taifa wilaya ya Lushoto. Tumekuja tumetekeleza tatizo hili, ameshalifahamu, lakini pia hakuna majibu ya kuweza kuwapa wananchi wa Langoni B matumaini. Ndio maana unaona kila saa Mheshimiwa Rais na hiki kipindi cha kampeni, lakini sisi kwa sababu hatuna raha, basi ndio maana tutakusumbua baba, lakini sio kukusumbua, ni kazi yako, kwa sababu uishakuwa wewe ni rais wa wanyonge. Tunaomba ututekelezee tu ukiwa unaendelea na kampeni zako au zetu, kwa sababu tuko pamoja kwenye kampeni. Lakini tunakuomba baba, tupe jibu tu ambalo litaacha na sisi wajumbe tuliokuja ofisini kwako Dodoma tuweze kupata jibu la kuwapa hawa wananchi. Manake wanatusumbua, wanasema labda hamkufika Dodoma. Kwa hiyo tunaomba Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano, rais wa wanyonge, tunaomba tu jibu lako ambalo litatuweka katika hali nzuri na sisi.
Endelea.
Karibu sana Mnazi baba, tunakukaribisha.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, naungana na mwenzangu aliyezungumza sasa. Mimi kwa majina naitwa Abedi Selemani Shedafa, ni mkazi wa kijiji cha Langoni B, kata ya Mnazi, tarafa ya Umba, wilaya ya Lushoto. Mheshimiwa Rais, mimi ni miongoni mwa waliofika watatu kwa niaba ya wananchi wa kijiji cha Langoni B, Chamwino Ikulu. Mheshimiwa, tunaomba kesho asubuhi saa 2, tunakuomba sana, ikiwezekana tuzungumze kwa njia ya WhatsApp ya video ili tupate majibu ya lalamiko hili na uweze kutuma ujumbe wako ufike wilaya ya Lushoto, tukae kwa amani. Mgogoro huu viwanja vinaendelea kugawanya kibabe. Tumezungumza wala kama vile sisi, yani tunachohitaji tupate jibu. Kama viwanja ni vya matajiri, basi wanyonge tukae pembeni, tusihuzunike. Mheshimiwa Rais, pamoja na adha tunayoipata hii, lakini kura za Chama cha Mapinduzi, kura zako hazitapotea. Tuko tayari, na wala sio wananchi kwa sababu ya CCM, ni wananchi wa kijiji cha Langoni B wakiwemo wa vyama vingine, wote tunalalamika pamoja. Tunakuomba sana Mheshimiwa Rais, tuko chini ya miguu yako. Matamko ya mkuu wa wilaya haturidhishi, na kwamba anasingizia wewe ndiye unayemwagiza auze na hata badilisha msimamo kwa sababu ni agizo la rais. Mheshimiwa, tunakuomba sana. Kwa haya machache, tunakuomba kesho saa 2 ridhia tuzungumze kwa njia ya WhatsApp ya video. Asante.
Kila leo
Sawa.
Asante ndugu Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa ndugu Magufuli. Mimi jina langu naitwa Mashaka Athumani, mwenyekiti mstaafu katika kijiji cha Langoni B ambacho kiko katika tarafa ya Umba, wilaya ya Lushoto, mkoa wa Tanga. Ninaungana na wajumbe ambao tumewatuma sisi kuja huko Ikulu kwa lengo la kutaka kupata hatima ya yale ambayo tumesikia kwamba wewe ndio umemwagiza mkuu wa wilaya kwamba eneo hilo liuzwe. Kwa hiyo kwa kuwa mpaka sasa hivi hatujapata jibu, basi tunaomba mheshimiwa kesho tufungulie data kama alivyoagiza, walivyoomba.
wetu.
Haya.
Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tunayo heshima ya kukuomba. Tunaomba kesho asubuhi saa 2 utufungulie data yako tuongee na wewe ana kwa ana, kwa sababu wiki yote hii tulikuwa tunakutafuta baba.
Ni kwa ajili ya tatizo lililoko hapa kwenye eneo la shamba la mkonge lililoko katika kata ya Mnazi, wilaya ya Lushoto, kijiji cha Langoni B, mkoa wa Tanga. Yaani tunaishi bila raha kwa sababu tatizo hili tumeliongea sana kwa muda mrefu, lakini mpaka sasa mkuu wa wilaya na mkurugenzi bado hawajaliona hilo. Tulifika Dodoma Ikulu tukakabidhiwa kwa usalama wa taifa wilaya ya Lushoto. Tumekuja tumetekeleza tatizo hili.
Ninaungana na wajumbe ambao tumewatuma sisi kuja huko Ikulu kwa lengo la kutaka kupata hatima ya yale ambayo tumesikia kwamba wewe ndio umemwagiza mkuu wa wilaya kwamba eneo hilo liuzwe. Kwa hiyo kwa kuwa mpaka sasa hivi hatujapata jibu, basi tunaomba mheshimiwa kesho tufungulie data kama alivyoagiza walivyoomba.